E bwana, mambo vipi ndugu yangu mdau mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi, ungana nami mchambuzi wako Mwalimu Bodi Master. Nawapenda sana. Kama kawaida kwa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi tunaanza na dua kwa ajili ya kuliombea taifa letu na kumwombea rais wetu mpendwa, rais wetu Mama Samia, pamoja na kuombea viongozi mbalimbali walio madarakani katika serikali ya Jamhuri ya Muungano, pamoja na kuombea dua Watanzania wote pamoja na Afrika kwa jumla. Kwa kuanza dua, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ipe amani Tanzania, Mungu amani idumu Tanzania. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, nakuomba amani idumu Tanzania, amani ibaki Tanzania na ibaki na kubaki. Mwenyezi Mungu mbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wetu waliokuwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Mwenyezi Mungu wabariki wabunge wetu waliokuwa madarakani na mawaziri kwa jumla. Mwenyezi Mungu wabariki watu wote waliokuwa katika nchi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu wabariki na viongozi waliokuwa wajumbe wa nyumba kumi kumi. Wabariki Mwenyezi Mungu, wape afya njema, wape nguvu. Mwenyezi Mungu abariki majeshi yetu ya Tanzania. Amani idumu Tanzania, amani idumu Afrika. Mwenyezi Mungu abariki Tanzania na watu wake. Mwenyezi Mungu ibariki Afrika pamoja na watu wake, pamoja na viongozi wake. Amin, amin. Baada ya dua hiyo, kama kawaida, tunaendelea sasa na kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi. Kama nilivyosema, mchambuzi wako ni mimi Mwalimu Bodi. Kabla sijataka kuongea na kuongea au kabla sijaenda mbali nisipoteze muda, tuingie katika mada husika. Mwegea ni mti ambao unazaa tunda moja hivi kubwa, linakuwa na kikamba afu lenyewe linaning'inia. Linakuwa kama tango lakini linakuwa kubwa zaidi ya tango. Hata hii kuna madogo kama chupa hii, kuna makubwa zaidi ya nini? Ya hii chupa. Yako makubwa zaidi ya chupa. Watu wengi sana vijana wanapofikia fikia balehe utahaga tukachanjie. Nikisema kuchanjia mnanielewa. Mtu utakuchanjia kukuza nini? Maumbile yake. Lakini yale kwanza yakuzi maumbile. Nikwambieni. Kachanje cha lita 10. Kukuza maumbile sio mtu unachanja tu unakata ndio utakuwa. Maumbile yako hivyo. Maumbile kukuza kuna utaratibu wake maalum. Muona, na kuna wale wazee wa zamani ndio walikuwa wanajua jinsi ya kumtengeneza mjukuu wake, na hii ilikuwa special kwa wale watoto wanaozaliwa walikuwa vimepunjika nani sehemu zao za nani zimepunjika. Nishaeleweka nikisema hivyo, sina haja ashakum matusi, sorry. Sina haja kuweka wazi. Kwa hiyo uchanjiwa ile mwegea, lakini kuna utaratibu wake maalum. Si mwegea peke yake. Pale upatikana mwegea, upatikana kitovu kile cha ule mtoto mwenyewe. Naomba mnielewe. Msende mkaje kata machale mkajua kwamba mtapata mtafanikiwa. Hakuna. Kuna kuwa na kitovu kile, mtoto baada ya siku 7 anafanyaje? Anakuwa na kitovu. Kinakatika. Kikatika kitovu kile, wanachukua kile kitovu kidogo, wanakata, wanasaga pamoja na ule mwegea, sawa, wanakwenda, wanayatime ule muda ambaye wa kuzaa. Sasa hapa inategemea kwamba binadamu kadhaa na mwegea ndo anazaliwa yako madogo ndo ameanza, ndo unaweza ukafanikiwa kumchanja mtoto. Lakini sio umlikuta kubwa ukachanja, hapana. Hiyo katika kuchanjia uwezo kuchanjwa mtu mkubwa kama mimi nikapelekwa nikachanjwe pale, au kama nyinyi mmekaa hapa hapo umri wenu mkachanjwe, hamtoweza kufanikiwa. Hilo swali la kwanza. Lakini swali la pili, jibu la kwanza. Lakini jibu la pili katika swali zima la kuhusu faida ya uchawi. Mwegea matungula. Lakini mwegea unatibu. Mwegea wenyewe unatibu paka kensa. Ugonjwa wa kansa unatibu. Lile tunda lake unatibu. Kuna utaratibu wake wa kutengeneza ukawa ukatibu. Sio, sijasema kunywa, naomba mnielewe. Nyinyi mkisikia tiba watu wengi mnajua kwamba tukachemshe tukanywa. Hapana. Sina maana hiyo. Kuna utaratibu wake na kuna vitu vyake vinachanganywa. Unaweza ukamtibu mgonjwa mwenye kansa, mgonjwa mwenye kidonda ndugu, unamtibu kwa kutumia lile tunda. Sawa, lakini katika uchawi mwegea unaitwa matungula. Kuche kiwangala kinyamkela mwenye mbago mna lupango lumala mwaka. Sasa nagamba matungula matungula ulanga, matungula ndo lile mwegea. Huko tuko katika uchawi sasa. Nagamba wewe matungula matungula ulanga. Matungula nembo, matungula simba, matungula chui, matungula faru, matungula mamba, matungula kiboko, matungula kimbunga, matungula nyoka. Matungula bedui makata subiani. Wewe kula simu makini, wewe matungula, matungula, matungula kimbunga. Ile sasa ile katika uchawi ina maana likishaambiwa maneno yake Hutengenezwa lile tayari, likishatengenezwa hii inatumika kwa wale watu ambaye mtu amekufanyia vitu ambavyo haviko sahihi katika uchawi. Sasa unataka mfano ndugu yako ameuawa, lakini ameuawa kwa njia ya uchawi. Ameuawa kwa njia ya uchawi. Sasa lile egea linaenda kuchukuliwa, lililodondoka chini ndo matungula. Sasa hii mifano nitafundisha, afu mtakuwa wachawi, mtaua watu, mtapata dhambi. Mimi sitaki, naogopa. Naishi hapo hapo, lakini ile siri katika uchawi ni uchawi mmoja hatari sana wa matungula. Ningekuelekeza jinsi ya kufanya, unafanyaje, alafu ujue adui yako anaanguka. Adui yako anaanguka. Lakini huko sifiki kwa sababu wa hukum bainahum yawmal qiyama, tutahukumiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama baina yetu si tukiwa tunatenda machafu. Sasa vitu vingi sana ambavyo hapa mnaviuliza wanavifundisha watu wengi sana wanavitumia, na unipigia simu kabisa uniuliza maswali. Sasa hili watu walikuwa na lomba, sasa hivi ukimfundisha gesi atakuwa watu kila siku. Kwa hiyo kwanza naweka mabano. Naweka mabano. Lakini ile ni uchawi mkubwa sana. Uchawi ambapo kwamba unaweza kuutengeneza mtu siku 3 afiki. Na ukitaka hilo, nunua ng'ombe, nunua mbuzi, nikuonyeshe uchawi matungula tunavyomloga ng'ombe ama mbuzi ama kondoo, jinsi atakavyoondoka katika ulimwengu wa dunia. Utaona nguvu ya matungula ikoje. Lakini vile vile una mambo mengi sana. Una mambo mengi. Si hii ambayo tunazungumza sisi, una mambo mengi sana, ni uchawi mkubwa tu. Uchawi mkubwa katika mambo ya kichawi, mimi nafahamu kwa sababu Makonde alinifundisha kivyake, Wamatumbi wamefundisha kivyao, Wandengereko kivyao, Wangindo kivyao, Waluguru kivyao. Si nadhani mnaelewana hapo hizo kabila. Nani Wazalamu wamefundisha kwa staili yao, Wayao wamefundisha kwa staili yao. Maana nikaa paka kule Tunduru mimi kule nimekwenda kule kwenda kusoma hizi fani za utabibu. Lakini na mimi nilikuwa sisomi sana tiba, mimi nilikuwa nasoma sana masomo ya uchawi. Maana tuambizane kabisa, mimi sifichage kitu. Mimi nimesoma sana uchawi na nimesoma sana tiba. Sawa, nilivyotaka kuanza kuwa dokta kwanza nilianza kujifunza uchawi kwanza. Niwe mchawi kwanza alafu niweze kutibu, kwa sababu nilikuwa najifunza kutaka kujua mbinu za wanga. Unapomtibu mtu, mtu kalogwa. Kama utojua mbinu za wachawi unatafuta vita na wachawi. Umeona, unatafuta vita na wachawi. Kwa hiyo mimi mtu anidanganye vizuri, kukwanga najua vizuri sana. Hichi nimekwambia kabisa, kukwanga najua vizuri sana. Lakini mimi sio mwanga, tafadhalini. Mseme mwanga wewe, mwanga hapana. Hiyo msijenge. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Katika kabila unazojua wewe nyingi, mimi nimesoma ile matungula kwa staili tofauti tofauti wanafahamu. Asante.
Bwana teacher, kuna swali lingine hapo. Mteja kaja nyumbani kwako ofisini, kabla hujaingia kwenye vyombo vyako ukamtazama, unawezaje kutambua kuwa huyu mteja amepigwa chale za kichawi?
Asante kwa sababu nimesema kwamba unaweza kuwa mganga lakini kama hujasoma mbinu za wachawi huwezi kujua. Lakini kama umesoma mbinu za wachawi unajua. Kwa mfano mimi unapokuja kwangu nafahamu umekuja kwa nia gani. Nafahamu wewe ni mteja, wewe si mteja, nafahamu una chale, nafahamu unaumwa nini. Lakini kwa sababu ramli tumekatazwa kupiga ramli kwa sababu ramli ni uchonganishi, huwa anatumia kukuuliza tu bwana una shida gani. Hata ukiniambia nataka ramli ukibwaga lake mimi sipigi ramli. Sipigi ramli, nitakwambia bwana ukitaka nikutibie tatizo lako uende. Lakini ramli naumwa nini? Si kitu fulani na shida nacho kitu fulani. Lakini nikakaa kuchambua ramli kwamba wewe bwana una shida moja mbili tatu. Sijui hivi na hivi na hivi umelogwa na fulani, sijui hivi na hivyo vitu kwangu havipo, kwa sababu ramli inaita unafiki, inaita uchonganishi, na ndio kitu ambacho sikihitaji katika jamii, kwa sababu sio kila anayeloga ni mchawi. Wewe mwenyewe mtazamaji hapo unaweza kuonekana mchawi kwa ni ramli, ukaambiwa umemloga. Wewe unaweza kuona ukaambiwa wewe ni mwanga, hali ya kuwa hujui kukwanga, kumbe wewe unakuangishwa usiku. Umelala watu wanakutoa na kukuangisha. Umelala watu wanakutoa wanaenda kukulogesha. Waenda kulogesha ukaloga kutumia nyota yako, kutumia kivuli chako, unaloga. Na ramli ikipigwa unaonekana ni wewe, lakini mchawi mwenyewe kakaa pembeni. Kwa hiyo hivi vitu viko katika fani hizi za kiuchawi vipo.
Je, hizo chale za kichawi zinafutikaje? Kwa kumparua au kwa kufanya nini?
Chale za kichawi zinafutika kutumia kuku mwekundu na mjiti wa mbaazi. Yoyote aliyechanja chale za kichawi wanafuta kwa kutumia kijiti cha mbaazi pamoja na kuku. Unafutaje chale? Unachukua kuku na mkata kile kidole cha mwisho. Sawa? Unamkata kidole chake cha mwisho kile cha, ana kidole cha nyuma kile. Maana ana vidole vya mbele na cha nyuma. Kwa hiyo unachukua kijiti cha mbaazi. Sawa? Unachukua kijiti cha nini? Cha mbaazi. Kijiti sio mzizi, tuelewane. Kijiti.
Ukishachukua tayari, kuna dawa inaitwa sasa sijui niwatajie jina au sijui siwataje.
Haya.
Kuna dawa inaitwa msilika bwende. Msilika bwende. Sawa. Ule ndo unachukuliwa ule mtu unasagwa. Sawa, ukishasaga tayari huo msilika huo. Sawa, mti wa msilika unasaga. Ukishasaga tayari ule unga wake pale ambapo umechanja pale, sawa, unachukua kidogo cha kuku kile unachovya ule unga, umeona? Ndio unapaka pale ulipomchanja yule, unapaka pale ulipomchanja yule. Nimetoa mifano, chale zangu mkizitaka mtaniuliza ziko wapi. Maana msione nimefanya hapa mkajua ninakaa hapa. Zinakaa sehemu tofauti tofauti. Sawa, mkazitaka nitawaambia zinakaa wapi, kwa sababu zinakaa sehemu tofauti tofauti. Kuna chale za wanachama, kuna chale za memba, wewe memba katika watu, katika wanga ama katika uchawi. Kuna chale za wewe nani unakongishwa tu hujijui. Kuna chale za wewe ng'ombe unatakiwa utolewe kafara mwaka ukifika au tarehe yao ukifika. Hizo ni alama tofauti tofauti. Sawa. Kwa hiyo zote unavyozifuta unazifuta kwa staili hiyo, lazima upate kuku alikuwa mwekundu, na upate usembe huo wa msilika na huyo na kijiji cha mbazi. Kwa hiyo ukishachanja tayari zile chale. Ukishachanja zile chale tayari, palipopigwa chale yao ndio unapoweka chale yako. Na chale huwezi ukaiona wewe kama huna macho ya kuona, hujaandaliwa sasa kuweza kuzijua kwamba huyu ana chale. Naomba tuelewane. Sio kila mtu ataziona hizo chale. Sawa, chale za mchawi za mwanga anaziona mwanga na anaziona mtaalamu anayejua mambo ya wanga. Akikuangalia atakusalimia tu. Sawa sawa, mtoto wa nani? Ah, ujambo eh? Haya bwana, msalimie mama yako. Ah, maskini mtoto mchawi yule. Ndio mchawi anaona yani, sasa mtu mchawi yule maskini. Wanamkongesha watu mwenyewe hajijui. Lakini vile vile unaweza kama ziko chale za wewe mwanachama kabisa, mwanachama. Ukienda kuchanja, ukipita sehemu za watu hata uende Ulaya, kama kuna wachawi kule wanakuanga usiku ukafika. Ah, bwana habari sasa bwana, sawa watakusalimia. Ah, bwana karibu bwana mjini kwetu. Karibu sana bwana. Basi inshallah watakwambia asante bwana, karibu, baadaye tutakuwa pamoja. Baadaye tutakuwa pamoja. Unashangaa baadaye wapi kama umefuatana naye umjui mtu ndio unakuja mgeni. Lakini wenyewe wanajua baadaye wanakutana wapi kwa sababu wana ishara zao wenyewe. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sasa ukishamchanja tayari, ukishampaka ule usembe wa msilika kwa kutumia kidole cha kuku cha mwisho, ndipo unachukua kijiji cha mbazi ndio unafutia ile dawa. Unafutia zile dawa. Ina maana hapo ni ishara tayari umeshafuta nini? Chale.
Haya, swali lingine mwalimu. Kwa kuwa asilimia kubwa ya watu wengi kwenye kuloga mtu wanatumia jina lake, au usipotumia jina basi unaweza ukaambiwa nenda kachote unyayo wa mguu wake. Je, kama nimevaa viatu afu ukija kuchote inakuwaje?
Maswali ya msingi, maswali mazuri sana sana. Kwanza asili ya mtu anapokuloga anatumia jina, lakini kama hajui jina atatumia nia. Mchawi anatumia hata nia. Umeona, kwa mfano nataka kumloga fulani aliniibia, labda nimemuona au sawa, utaenda kuchukua nyayo yake, umekuta nyayo. Lakini kwa yule mtu ambaye amekufanyia kitendo, wewe humjui jina lake wala nyayo yake hujauona. Sawa, uchawi unakwenda kwa nia. Uchawi unafuata ile nini? Nia yako yeye ndio utachambua kwamba ulisema mimi fulani bin fulani nataka wewe hivi na hivi, wenyewe ndio utatafuta huyo mtu. Ndio kasema uchawi ni sayansi ya hali ya juu. Sawa? Sayansi kubwa sana, sio sayansi ndogo. Kwa hiyo sasa wenyewe utaenda kutafuta wewe ulivyotuma. Utakwenda mpaka utafika pale ambapo umepataka. Kwa mfano kama unavyoona chuma ulete, wakati unavyoituma pesa, unapoiambia nahitaji pesa pa kwenda kuchukua, utajua wewe. Uende kwenye duka la mtu. Pa kwenda kuchukua utajua wewe. Yenyewe ndio sasa inasafiri inakwenda kutafuta pesa na inaleta. Umeona? Inaleta kweli pesa. Na uchawi ndivyo hivyo ulivyo, kwamba utakwenda kutokana na nia wewe umenuia, utakwenda kutafuta kile kitu ule mtu ambaye unamtaka na utampata. Na ndio maana nikasema unaweza kukuta unamloga mtu fulani, lakini jina lake si peke yake. Jina sio peke yake, majina yako mengi. Majina yako mengi yanafanana, siku walizozaliwa zinafanana, miaka wanafanana. Saa nyingine mpaka maumbile unakuta wajii wao walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu kufanana, lakini unamwendea yule yule ambaye wewe umefanyaje, umemtaka, uende kwa mwingine, kwa sababu uchawi unatii amri ya nia ya mtu. Asante.
Haya, swali la mwisho ticha. Kwa kuwa pete watu walikuwa wanadhania kwamba ni pete za kijini, na ukaja ukatoa somo kwamba pete hamna pete ya kijini. Pete unatengeneza, unatia uchawi pale, na ule uchawi ni kiumbe unamweka pale. Wakati wa kualika, kama umealika ile pete, baada ya kuitoa lazima pete inatoka ikiwa chafu.
Je, wakati wa kuisafisha inatakiwa uisafishe vipi? Na ukisafisha kile kiumbe hakitakufa au bado inaendelea kubaki?
Sawa, kwanza nikupe siri moja. Hizi pete za kiuchawi unavyosema, kama nilisema kwamba hakuna pete ya majini, sio kama pete ya majini hakuna. Nilisema hivi, narudia. Pete za majini zipo nyingi sana, lakini huwezi kuwa nazo wewe binadamu ukaziweka kama wanavyofanya wataalamu wengine, wanakuwekea mapete pale tele, anakuambia hizi pete za kijini. Pete hii pete ya Mwalimu Sulemani bin Daudi, sijui pete hii, sijui pete ya Maimuna, sijui pete ya nani. Nikasema Sulemani tunomtaja hapo ama Sulemani anaotajwa hapo, jamani, Sulemani sio jini, Sulemani alikuwa nabii. Sulemani alikuwa nabii. Lakini vile vile swali linakuja, wewe Mtanzania, Sulemani alikuwa kai Tanzania, wewe umezipataje hizo pete zake ukawa unatangazia watu kwamba pete za Sulemani? Lakini vile vile una pete 100, 200, unasema hizi pete za Sulemani. Anakuja mteja, anakuja anasema hii pete za Sulemani. Huyo Sulemani alikuwa na pete ngapi? Kingine vile vile watu wa zamani walikuwa na maumbile makubwa wao, tofauti na sisi. Kidole chake ni kikubwa tofauti na vidole vyetu sisi. Utavaaje pete yake kakufiti ya Sulemani? Swali lingine, ulikwenda kwa Sulemani ukataka hizo pete akakupa? Naomba tuelewane vizuri. Sulemani alishakufa miaka mingi, miaka mingi, karne nyingi zimepita. Sawa. Kwa hiyo unataka ujue kwanza Sulemani alikuwa anaishi nchi gani? Kama umekwenda katika nchi ambayo alikuishi Nabii Sulemani na ukakuta historia yake, wakakupa ile pete yake aliyovaa, ukaja nayo, sawa, itakuwa pete ya Sulemani. Lakini utaipataje pete ya Sulemani wewe ukafanyia kuwauzia watu? Hilo swali ndio linakuja hapo. Kwamba nikasema pete ya Sulemani watu hawana, bali wana pete zao. Wamekwenda kwa Sonara kutengeneza, au wanakwenda wanaweza hata kununua mapete kwa wingi wakaweka ili kutaka kufanya biashara za pete kwa gharama kubwa. Kwa sababu mtu akisikia pete Sulemani, aachi pete Sulemani mchezo. Sulemani pete yake ilikuwa na muujiza makubwa, ilikuwa na uwezo, ilikuwa na power. Anajua sasa hii pete nikiipata mimi nitafanya chochote kile ambacho yeye anachokitegemea. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili nikasema kwamba pete ya majini hakuna, lakini majini wanazo pete wanakupa, lakini kukupa pete ya jini, anapokupa pete huwezi ukaiona wewe mwenzangu na mimi, kwa sababu wewe sio uliopewa, ataiona yeye mwenyewe ambaye amepewa. Huwezi kuziweka hapa ukazipiga picha hizo pete hizo. Eti ukasema pete ya Maimuna, sio pete ya nani. Hizo ni propaganda na ni uongo ambao watu wanautumia. Mimi nasema ni uongo. Mimi nasema wazi, atakayenuna na anune, lakini ujue mkikasirika ndo na watibu, ndo dawa hiyo. Ukiona yala msumari ndo umekuingia huo, yani hiyo nyundo na kukunguta nyundo kwamba hakuna pete ya nini? Ya majini. Pete ya jini, yule mtu ambaye ukitaka pete ya jini, ukitaka kuipata pete ya jini, niulize nikupe mbinu ya kuipata pete ya jini utaipataje? Lakini sio pete mimi nimetengeneza pete zangu kama hizi hapa. Hizi hapa zote sio pete za majini, pete za kichawi hizi. Mimi nimetengeneza na vaa. Nikwambie nimeona hizi. Na zina muujiza zinafanya mimi ninavyotaka. Nikiamuru zifanye zitafanya. Sawa? Na hata kwenye kipindi kilichopita niliamuru kifanye kitu kitafanya, kiniambia mimi nataka. Kutokana na utaratibu wake utengenezewe hizi pete. Umeona? Na ndio maana undani zinakuwa nini? Zinakuwa na uvungu na kuonyesha huko sikuonyeshi huko ndani, kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe hujapata kuviona. Ambavyo vipo humu viumbe ndio vinafanya kazi ile. Hii kwa hiyo imekuwa kama ni nyumba. Haina kitu lakini imekuwa kama nyumba. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo siwezi kumdanganya mtu ngambia pete ya Sulemani, pete ya Maimuna. Hapana, pete ya kwangu. Nimenunua mimi kwa Sonara, nimekuja nimeitengeneza kwa utaalamu wangu mwenyewe najua. Nikaviweka vitu ninavyovitaka humu ndani ili viweze kunitumikia vile ninavyotaka. Sawa. Kwa hiyo wachawi, waganga, walimu wakubwa wanaweza kutengeneza pete hata kama zikawa za bati, wakaweka vitu vyao, sawa. Na wakatuma zile pete zikafanya vile wao wanataka. Hilo sipingi, kwa sababu najua uchawi upo. Hilo sipingi. Najua vizuri vya kutengeneza vipo, yani majini wapo kutengeneza. Hilo mimi sipingi. Sawa. Sasa ukiniambia pete ya majini, pete ya majini kaja jini wewe kakupa pete afu unaingisha tu pete ya majini, pete kila mtu aione pete ya majini. Huyo mtu mwenye anamiliki jini. Jini anapotaka kuwa mtumishi wako. Naomba tuelewane. Jini anapotaka kuwa mtumishi wako, kwanza wewe mwenyewe unabadilika katika formula hii ambayo uko nayo. Sawa? Wewe unaenda baa, unaenda kulewa, wavuta bange, wafanya mambo machafu machafu, tuseme na pete ya kijini. We, pete ya Maimuna mchezo. Wamjua Maimuna mwenyewe unamsikia? Pete za majini zipo, wanaleta majini wenyewe, lakini huwezi kuzionyesha ukazitangaza na kuwauzia watu. Haiwezekani. Haiwezekani. Formula hiyo majini hawana. Nikwambieni. Eti toa pete ziuzie watu. Formula hiyo hawana. Hii anapokupa pete yake, Kwa formula zake ukizifuata, ule mpangilio wake ukiufuata ule, ukiweza kuumudu ule mpangilio ule. Kwa sababu majini wako wengi, kuna kina Salsali au nao wana pete vile watoa pete Salsali. Salsali ni jini ambaye anaweza kuleta mali. Na ana pete, lakini pete yake anakupa kwa masharti maalum na yeye mwenyewe hataki kujulikana na watu. Na ndio maana unaambiwa wakati unavyomtafuta utafute sehemu ya uficho ulipojificha. Ulipofanyaje, ulipojificha. Ndio maana nikasema waulizeni waganga wakubwa wanajua, waulizeni makuhani wakubwa wakubwa wao wanajua. Sio sisi tunatamka tumekaa tu YouTube huko tunaongea hii pete ya majini hivi. Wewe pete ya majini mchezo? Wewe pete ya majini unapata wapi? Utakudanganya watu. Hakuna pete ya majini. Hakuna pete ya majini ndugu yangu, narudia tena, pete ya majini hakuna. Hakuna mwenye pete ya majini akaziweka akazitangaza. Hiyo pete ya kwake yeye, kaenda kanunua kwa sonara. Tena unazikuta nyingine sana vibox kabisa. Mimi kupitia YouTube uona. Na vibox zimekaa, muona pete hizi nyingi zina kito tofauti tofauti, kito blue, nyekundu, sijui nini. Anakwambia pete ya mafanikio hizi. Ukivaa hizo kuna mafanikio. Lelele pete hizi, pete hizi. Kwa hiyo sasa wewe kwa sababu